Ukiachana na dawa, haya ni mambo ambayo yataka kuchelewesha wewe kuondokana na changamoto yako ya hormonal imbalance au mvurugiko wa hormone ambayo kila muda unahangaika kuitibia. Kama wewe unatumia dawa vizuri, ila changamoto yako huenda ni uzito mkubwa, kuna uwezekano ukachelewa sana kuondokana na changamoto hiyo. Ila pia kama itaonekana wewe huenda ni mtu ambaye unaishi kwenye hali ya msongo wa mawazo, hali ya stress, lazima utachelewa moja kwa moja. Ila pia ulaji wako ni mbovu, simaanishi kwamba unakula chakula kichafu, hapana. Namaanisha kama huenda uzingatii mlo katika kile kipindi ambacho unatumia zile dawa za hormone. Lakini pia kama kuna dawa fulani hivi unatumia katika kile kipindi ambacho unatumia dawa za hormones, hasa kwa wale ambao wana changamoto huenda ya pressure, ya kisukari, au wale watu ambao wanapitia hali za depression za muda mrefu, kwa kuna zile dawa za depression huwa wanatumia katika kile kipindi. Lakini pia kwa yule ambaye huwa huenda sio mtu ambaye sio mfanyaji wa mazoezi mara kwa mara, kuna uwezekano ufanyaji kazi wa dawa ukawa kwako ni wa kiwango kidogo, hivyo hata baada ya kumaliza dawa usiondokane na changamoto yako ya hormones moja kwa moja. Lakini kuna yule ambaye huwa ameshapewa mwongozo ila bado changamoto imeshakuwa tayari ya kujirudia, hata kama umefanya matibabu kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na bado imeshindikana kuondoka nayo, na matibabu ya siku 30 pekee kupitia mwongozo maalum wa dawa, ila pia kupitia mwongozo maalum wa lishe na usimamizi maalum ambao tutakwenda kukupa kwenda kufanikiwa moja kwa moja kuondokana na changamoto yako ya hormones, huku ukitambua kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama.